Cheche. So my name is Mr. Evans Osapiri. I'm joined by my co-host.
And I'm Matthew Wasonga. Now, good evening from good morning, good afternoon, from whichever part of the world you are watching us from.
Wasana wa America unawambia good evening, good morning, si ndio?
This is the state of Kenyan politics on Prime Hour TV. Now, my brother, I think it was yesterday. Yesterday was on Tuesday. There was an event here in Ongata Rongai, Kajiado North.
Yes.
The burial of the father to the former MCA Ongata Rongai MCA. Mheshimiwa Mwadi Pere lost his dad, and tomorrow was the burial, which we saw so many leaders come in to console with the family.
Oh.
But something did happen. As always, in most of funerals, politics did take a center stage.
Center stage.
Okay?
Yeah.
We saw those supporters of the current member of parliament, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo, and the MP aspirant, Wakili Shadrack Wambui, changing bitter words. Actually, to others, it was so, I don't know what's your take on this.
Kwani hii siasa inakuanga hivyo tu mbaya tu hivyo?
Do you think, yeah. Do you think to some extent, because ukiangalia ile kitu ni kama Ngogoyo, it was like the guy was furious.
We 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 we.
Do you think he felt threatened by the presence of Wambui? Shadrack, I mean.
But bro, one,
Do you think Wakili pia ako na nguvu?
wacha nikuulize swali. Let me ask you a question.
Yes. Yes.
Tumekuja matanga kuomboleza.
Yes.
Why should we get bitter about each other, on each other?
No.
Sisi tumekuja matanga.
Yeah.
Wenye wamefiwa wana machungu, mpendwa wao amepotea.
Okay.
Mazee, hapa ndo hiyo siasa imeingia. Wow. Hawa supporters wao wanakuwa hired ama ni wamependa mtu tu? Because ile story ya jana, I was surprised. Mbunge alikuja akatia joto mpaka nilikuwa naona kuna jamaa alikuwa anashikia ma aspirants mic.
Yes.
Yaani unafinyiwa wazee, unawekewa curfew ya mic. Unawekewa curfew ya microphone.
Yes.
Ikafika New Shadrack wakili.
Yes. Yes.
Wakili akasema hapana, mimi wasishikwi mic. Niko na mikono.
Akashikilia mic.
Akanyang'anya huyo jamaa akamwambia niaje, mimi nitajishikia mic mwenyewe. So nikajiuliza, ni story ilikuwa ni mbunge amemwambia washikie mic kama ni nini? Because the way mbunge alikuwa na address ilikuwa noma sana.
Oh, okay. What always happens, what I know, what always happens in event like that, you'll realize that the sitting member of parliament or member of a county assembly is always the master of ceremony. He will introduce or give chance to the area MCA will give chance to MCAs present or even aspirant, MC aspirant.
Ah. Okay.
MP will also do the same. But ile kitu ilishangaza watu wengi sana.
Okay.
Wakati Mheshimiwa Ngogoyo, Mheshimiwa Shadrack alikuwa anaongea kidogo, Mheshimiwa Ngogoyo akapata joto. So like that I was telling myself, I feel like is Shadrack really a threat to Mheshimiwa Ngogoyo ama ilikuwa tu ni was it what?
But I saw hawa say ni kama walibeba ma supporters na waka clash.
But obvious, in such kind of event and where there are more than 10 politicians or more, there is more than 5 leaders, such kind of things, I think they are bound to happen. But ile kitu ukiangalia hiyo clip, ndugu yangu.
Mimi nilifurahishwa na hiyo story. Nilifurahishwa na hii story. Wakati Shadrack wakili alikuwa anaongea, I saw the crowd was saying Ngogoyo, the crowd was singing actually Ngogoyo.
Yes. Yes.
Shadrack hakumind, ni kama aliziba ufa, aliziba masikio.
Aya, ni kama you focus, you remain focused to
Akapiga show yake, akaongelesha wananchi, akaomboleza na familia ya kina Mheshimiwa Pere. Na akawaambia nyinyi, Mola ailaze roho ya baba yake mahali pema. Kikaumana wakati mjumbe, the sitting member of parliament wa hapa Kajiado North, Mheshimiwa His Excellency Honorable Onesmus Ngogoyo alishika mic. Ala, kiliumana ba. Mbunge alijaa joto. Mimi nashangaa nini mbaya? Eh? Mbunge anaambia Shadrack wakili, hawa wenye wanapiga kelele ni masupporters wako. So nikajiuliza, when Shadrack was speaking, the aspirant, the MP aspirant, watu walikuwa wanapiga kelele wakishabikia nani? The area MP.
Ngogoyo.
Wakati the area MP alishika mic, pia kuna wale wenye walishabikia nani? Shadrack.
Shadrack.
Mbunge akajam.
Ndio nilikuwa nakuuliza, ukiona, what does that say?
Ikatia joto.
Does it mean that is Shadrack mature politically?
Bro. Bro. Bro.
Ama we ulionaje ile ukiona ile tabia Mheshimiwa Shadrack Wambui alionyeshana pale wakili?
Bro. Bro. Mimi nilisoma kitu moja. Could it be Kenya Kwanza ama like government opposition. I think kulikuwa na rival ya kind of government and opposition.
Yes. Of course Ngogoyo ni ya one term.
Because we saw serious head of state leadership ilikuwa pale.
Yes, because Ngogoyo Niliona Mheshimiwa Katoo, State House Controller, we had the senator.
Ulimuona mzito. Alikuwa
But now before we tukuje kwa Katoo, because hata Katoo ako na nia. Let's talk about Ngogoyo and Shadrack thing. Ndio nilikuwa nataka nikuulize ndugu yangu. Ukiona zile jambo venye zilifanyika pale, do you think Shadrack is a force to reckon with kwenye hii kiti ya ubunge ama bado hajatosha mboga?
No, best of the vile niliona hiyo crowd, vile niliona hiyo crowd, ai bro, tuambie na ukweli. Boys, Shadrack, aye, sijui ni kama ndio incoming ama ni aspirant ama ni incoming, ni aspirant.
Is a force. Ni aspirant, ni aspirant, yes.
Lakini kulingana na hiyo story ya jana, hey bro, Ngogoyo ni Ngogoyo amesikia joto.
It's a force, it's a force. Ngogoyo alisikia joto jana.
Hakuna joto wakili.
Jana
Wakili ni kama alikuwa na joto.
Jana Mheshimiwa Ngogoyo alifeel uzito ya wakili.
Aliingiza mbunge baridi. Bro, Ngogoyo had to mention the name of the aspirant Shadrack more than six times.
Ya, hapo alisikia uzito.
Na alikuwa anamuita na madharau. Huyu kijana, kiongozi kijana huyu. Huyu ndio mnataka kuingiza kwa kiti.
But now that is okay, I will say that
Lakini mbunge hastahili kuwa so furious. Kura ni mwaka kesho. Mbunge has time to deliver, alafu arudi kwa wananchi.
unajua,
The mandate lies with the people. So I think Mheshimiwa Ngogoyo should not have gotten so furious. Anapandisha joto la kisiasa sana bana. Aspirant wakija matanga, yale ni matanga makubwa, wote wenye wanaomba viti wametoa michango yao.
Yes.
Wapewe muda waomboleze na wenda mwenda zake.
Lakini there is something I will say. Tukiacha what happens, mimi chenye ningesema ya kwamba tukienda kwa matanga, tutambue ya kwamba kuna watu wako na huzuni. There are people that are really bereaved.
So
And in such cases it's good to respect the family.
true.
Sometimes, as much as it has become a norm in our politics, but I think it is not something right for us to play politics in funerals.
You are right, bro.
Because in most cases, even in our own families, not everybody is a politician.
True.
Yeah, and not everybody are into politics.
Kuna those families zenye huwa hawataki masiasa nini.
So I think sometimes it's good to give respect to the family so that they can mourn their loved ones.
So Kajiado North constituency, viongozi kidogo wajifunze wanapoenda kwa matanga, hafla za matanga kama yale mazishi, kidogo wawe na nidhamu, sababu kama kiongozi lazima tuonyeshe mfano mwema.
Yes. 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 Yeah, true.
Tuache siasa za kutupiana matusi. Hii siasa isilete uhasama kati ya viongozi na wananchi.
Na pia Mheshimiwa Ngogoyo,
Nyinyi mkitoka pale mnaenda hoteli moja mnakula kama viongozi,
lakini Mheshimiwa Ngogoyo pia punguza hasira. Punguza hasira. Punguza hasira ndugu yangu.
lakini yenyewe
Wewe ndio kiongozi, punguza hasira.
why would you hire crowd ikuje kukucheer?
Na kuna kitu Ngogoyo anasemanga, eti kazi iongee. Wacha kazi yako iongee. Wacha hasira.
So lakini vile mi naangalia bro, ile siasa ya jana ilikuwa ni heshima mbaya.
Yes. It was not a good thing.
Matanga kama ile pale ilikuwa ni hali ya kuomboleza wale wenye wamefiwa, wanauambia wananchi wa Kajiado North kwamba mimi ajenda yangu ya 2027 mkinipa nafasi ya uongozi nitafanya hivi na hivi na hivi, ama waambie leo haikuwa siku ya siasa, tumekuja kuomboleza mheshimiwa mwenzetu alimpoteza babake, lakini tusiwe na siasa unaleta pale ubabe. Tusilete ubabe katika matanga ya watu.
Lakini bado tukiongelelea hiyo matanga ya babake Mheshimiwa Pere. Some people stand out and they decided to show the political maturity. Naongelelea wale watu wanawania ugavana. Tulikuwa na Mheshimiwa Katoo Ole Metito ambaye anawania ugavana jimbo la Kajiado. Tulikuwa na Mheshimiwa Seki pale, senator. You know, they were so they are, eh? Wakati Mheshimiwa Katoo alichukua mic kuongea, akamaliza kusema, "Oh, mimi ndio Katoo, hakuna mwingine." And he said something that really caught my attention. Katoo after hiyo vurugu zote, Katoo alisema ya kwamba hawa wanasiasa wakitoka hapa tutapatana mahali tukunywe chai. So hii siasa tusiweke kwa roho.
Mandago alikuwa anasema hiyo story.
Ukiweka hii siasa kwa roho
Wananchi, vijana msiende kutumika vibaya.
utakuwa na hapa, utapata kadi ya arrest.
Vijana wasitumike vibaya na hii siasa.
So I don't know your view ukiona ile behavior ya Mheshimiwa Katoo.
Okay, the way I look at Mheshimiwa Katoo, maybe before niongelee story ya Katoo,
Mimi niliona ilikuwa maturity. Yes.
Hii siasa Kajiado North, kidogo naona viongozi wanafaa kupunguza joto. Si wakati wa kupandisha joto la kisiasa. Lakini huyu Shadrack, ai, Ngogoyo amwangalie vizuri. Siku nzuri. Mheshimiwa Ngogoyo, kama unatufuatilia katika YouTube, Prime Hour TV YouTube channel.
Prime Hour TV.
Mazee, tia bidii. Huyu kijana unaita kijana huyu, vile mimi namwangalia, asije akakupatia aibu. Sisi kazi yetu ni kuchambua tu.
Sisi ndio wataamua.
Lakini wananchi wenyewe wataamua ni nani anakuwa mbunge wa Kajiado North mwaka wa 2027, si ndio?
Yes, true.
Lakini ukweli ni kwamba Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo, haya, huyu kijana huyu mwangalie vizuri. Huyu wakili, wakili wa wakili.
Ako na uzito.
Ako na uzito, si mzuri. Si mzuri. Mheshimiwa alimtaja zaidi ya mara 8 bana.
Na Katoo unamwambia aje?
So, nikikuja kwa story ya Mheshimiwa Katoo.
Ukiongea Katoo na Mheshimiwa Seki. Kwa sababu wote wanawania kiti.
Mheshimiwa Katoo, Mheshimiwa Katoo, unajua pale mimi vile naangalia iko wazi, iko wazi.
Na just before useme, Mheshimiwa Seki anakuja na DCP. Anasikiza ground.
Oh, Seki anakuja na DCP, anasikiza ground.
Anasikiza ground. Naye Mheshimiwa Katoo anakuja na UDA.
So in short,
Ye sasa ni wa two term.
So pale kulikuwa na two term na one term.
Ndio hiyo.
Ndio zilishamiri, one term, two term zilishamiri hewani.
Ndio hiyo sasa.
We.
Lakini unajua hii two term na one term kidogo there's mixed up. Someone is saying one term, mwingine wanasema two term. So mimi nataka tu nipate maoni yako. Hapo kwa Mheshimiwa Seki na Mheshimiwa Katoo.
My brother. The way
Ukicompare uzito wao.
Vile naangalia hii joto ya ugavana katika jimbo hili la Kajiado. Mazee itakuwa moto. Nasikia wanasema mwecheche. Aye, siasa ya 2027, governor, kiti cha governor.
Na ukumbuke 2022, na ukumbuke 2022 Katoo alishindwa na less than 5,000 votes.
Hapa Kajiado hapa. No, Katoo lost to Mheshimiwa His Excellency Lenku with 5,008 something.
Lenku na less than 4,000 votes. Yes.
Kura 5,800 na kitu. Lakini mimi najiuliza kabla twende kwa mambo mengi. Mheshimiwa Seki si ni term ya kwanza?
Yeah.
Akiwa senator.
Akiwa senator. Yes, ni first term yake kama senator.
Mheshimiwa, mimi naona muda usirudi seneti bana, uendelee kuchambua miswada ya seneti kidogo. Sababu vile mimi naelewa siasa, watu wanasema kidogo ukipiga ya kwanza, piga ya pili.
Ndio sasa
Ukimaliza ya pili, kuja sasa omba governor, utakuwa umeshawiri bana. Mheshimiwa Seki, namuona katika seneti anachambua miswada vizuri sana.
Na ujue
Anachambua miswada vizuri na mimi napenda vile Seki anachambua miswada. Mheshimiwa Seki, mimi ningependa kukupa mawaidha ya kwamba ukirudi katika seneti kwa awamu ya pili, ukisimama senate hapa hapa Kajiado, utapigiwa kura kama zote, 100% juu ya 100 utarudi katika senate. Huyu Katoo watu wachungane naye sana.
Unajua Katoo amekuwa mbunge for a total 20 years.
Wachungane naye sana.
Katoo amekuwa mbunge 20 years.
Wachungane naye sana bro.
Four terms.
Mimi nakwambia.
Akiwa mbunge wa Kajiado South. 4 terms.
Mimi nimemwangalia Katoo siasa zake vile anavyozifanya. Huyu jamaa amepakwa matope, mimi naona matope anamfuata kila wakati. Juzi kunaye blogger fulani alijaribu kuchapisha maandishi fulani kumhusu Mheshimiwa Mheshimiwa Katoo.
Katoo.
Na ikawa kwamba wananchi kidogo, kuna wale viongozi wakaleta siasa ndani, ikawa ni siasa ya chuki nini. Mpaka wakachanga mamilioni ya pesa bana ili waweze kumtolea katika koti bana.
16 million.
Lakini vile naangalia siasa haistahili kuendeshwa namna hiyo. Siasa ya Kajiado acha iwe siasa ya ubabe uwe katika sera zetu. Tunapogombea viti tofauti tofauti, siasa tufanye siasa ya sera.
Sio malumbano hapa na pale.
Sio malumbano, matusi nini nini.
Let us
Lakini siasa ya 2027 Kajiado, narudia ndugu yangu, my brother, Kajiado County, siasa ya kiti cha ugavana kina joto jingi sana.
Ukweli, ukweli.
Kiti cha ugavana hapa Kajiado kina joto jingi sana.
Kwa sababu baadhi ya wale watu wanawania ugavana sio watu wachache.
Kwa hiyo Si wachache.
Tuko na Mheshimiwa Katoo ambaye ni State House Controller, amekuwa ubunge pale Kajiado South for 20 years, amekuwa waziri.
Si mtu mdogo yule. Si mtu mdogo. Yaani ana track record.
Tuko na Mheshimiwa Seki, the current senator, pia amefanya kazi pale Kajiado County Assembly before akuwe senator. Tuko na Mheshimiwa Peris Tobiko, nominated senator.
Yeah, Peris Tobiko nominated senator. Namuona sana.
Kumbuka yeye pia amekuwa mbunge pale Kajiado East. Tuko na Mheshimiwa Martin Moshisho, the current deputy governor.
So hii joto ya kisiasa ya Kajiado
hapa race itakuwa ni one term na two term zitashamiri.
Ile yenye ningeomba ya kwamba tukipiga siasa tusiwe na siasa ya malumbano, tuwe na siasa ya sera. Okay? Let us differ, let us have ideological differences.
ideologically
Sio hii kujipiga kifua, oh sijui nini, oh una haya watu. No. Eh? So nadhani hiyo hata viongozi hata watu wetu tutakuwa tunapata wananchi pia watakuwa na ile jambo, kitu wanaweza something to take home, so to say.
Sasa nikija kwa point yako ya siasa za Kajiado ya mwaka 2027. Mheshimiwa Katoo, hii race vile naiangalia, it is slowly narrowing down to two prestigious candidates. Vile naiangalia, sababu vile naona mheshimiwa gavana wa sasa hivi wa jimbo hili la Kajiado, Mheshimiwa His Excellency Ole Lenku, yeye ni kama anashika mkono Mheshimiwa Seki, seneta wa hivi sasa wa jimbo hili la Kajiado.
Lenku.
Na vile naangalia ni kuwa gavana huyu ameanza kumsukuma. Anasikia His Excellency anataka kuwa seneta.
Yes, kuna hizo tetesi.
Nimesikia tetesi kuwa His Excellency
ya kwamba tulikuwa na Mheshimiwa Seki pale, senator. You know, there were so there, eh? Wakati Mheshimiwa Katoo alichukua mic kuongea, akamaliza kusema, "Oh, mimi ndio Katoo, hakuna mwingine." And he said something that really caught my attention. Katoo after hiyo vurugu zote, Katoo alisema ya kwamba hawa wanasiasa wakitoka hapa tutapatana mahali tukunywe chai. So hii siasa tusiweke kwa roho.
Mandago alikuwa anasema hiyo story.
Ukiweka hii siasa kwa roho,
Wananchi, vijana msiende kutumika vibaya.
utakuwa Utapata cardiac arrest.
Vijana wasitumike vibaya na siasa.
So I don't know your view ukiona ile behavior ya Mheshimiwa Katoo.
Okay, the way I look at Mheshimiwa Katoo, maybe Before niongelee story ya Katoo.
Mimi niliona ilikuwa maturity.
Hii siasa Kajiado North, kidogo naona viongozi wanafaa kupunguza joto. Si wakati wa kupandisha joto la kisiasa. Lakini huyu Shadrack, ai, Ngogoyo amwangalie vizuri. Siku nzuri. Mheshimiwa Ngogoyo, kama unatufuatilia katika YouTube, Prime Hour TV YouTube channel.
Prime Hour TV.
Mazee, tia bidii. Huyu kijana unaita kijana huyu, vile mimi namwangalia, asije akakupatia aibu. Sisi kazi yetu ni kuchambua tu.
Sisi ndio wataamua.
lakini wananchi wenyewe wataamua ni nani anakuwa Mbunge wa Kajiado North mwaka wa 2027, si ndio?
Yes, true, true.
Lakini ukweli ni kwamba Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo. Haya, huyu kijana huyu mwangalie vizuri. Huyu wakili, wakili wa wakili.
Ako na uzito.
Ako na uzito, si mzuri. Si mzuri. Mheshimiwa alimtaja zaidi ya mara 8.
Na Katoo unamwambia aje?
So, nikikuja kwa story ya Mheshimiwa Katoo.
Ukiongea Katoo na Mheshimiwa Seki. Kwa sababu wote wote wanawania kiti.
Mheshimiwa Katoo, Mheshimiwa Katoo, unajua pale mimi vile naangalia iko wazi, iko wazi.
Na just before useme, before useme, Mheshimiwa Seki anakuja na DCP. Anasikiza ground.
Oh, Seki anakuja na DCP, anasikiza ground.
Anasikiza ground. Naye Mheshimiwa Katoo anakuja na UDA.
So in short,
Ye sasa ni wa two term.
So pale kulikuwa na two term na one term.
Ndio hiyo.
Ndio zilishamiri, one term, two term zilishamiri hewani.
Ndio hiyo sasa.
We.
Lakini unajua hii two term na one term kidogo there's mix up. Someone is saying one term, mwingine wanasema two term. So mimi nataka tu nipate maoni yako. Hapo kwa Mheshimiwa Seki na Mheshimiwa Katoo.
Brother. The way
Ukicompare uzito wao.
Vile naangalia hii joto ya ugavana katika jimbo hili la Kajiado. Mazee itakuwa moto. Nasikia wanasema mwecheche. Aye, siasa ya 2027, governor, kiti cha governor.
Na ukumbuke 2022, na ukumbuke 2022 Katoo alishindwa na less than 5,000.
Hapa Kajiado hapa. No, Katoo lost to Mheshimiwa His Excellency Lenku with 5,008 something.
Lenku na less than 5,000 Yes.
Kura 5,800 na kitu. Lakini mimi najiuliza kabla twende kwa mambo mengi. Mheshimiwa Seki si ni term ya kwanza?
Yeah.
Akiwa senator.
Akiwa Yes, ni first term yake kama senator.
Mheshimiwa, mimi naona muda usirudi seneti bana, uendelee kuchambua miswada ya seneti kidogo. Sababu vile mimi naelewa siasa, watu wanasema kidogo ukipiga ya kwanza, piga ya pili.
Ndio sasa
Ukimaliza ya pili, kuja sasa omba governor, utakuwa umeshawiri bana. Mheshimiwa Seki namuona katika seneti anachambua miswada vizuri sana.
Na ujue
Anachambua miswada vizuri, na mimi napenda vile Seki anachambua miswada. Mheshimiwa Seki, mimi ningependa kukupa mawaidha ya kwamba ukirudi katika seneti kwa awamu ya pili, ukisimama senate hapa hapa Kajiado, utapigiwa kura kama zote, 100% juu ya 100, utarudi katika senate. Huyu Katoo watu wachungane naye sana.
Unajua Katoo amekuwa mbunge for a total 20 years.
Wachungane naye sana.
Katoo amekuwa mbunge 20 years.
Wachungane naye sana Bro, mimi nakwambia.
Four terms. Akiwa mbunge wa Kajiado South. Four terms.
Mimi nimemwangalia Katoo siasa zake vile anavyozifanya. Huyu jamaa amepakwa matope, mimi naona matope anamfuata kila.